Mechi namba 109 Young Africans dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao tuliujadili kweli kweli hapa eh? Mwamuzi wa kati Hussein Athmani kutoka Katavi na mwamuzi msaidizi namba 2 Geoffrey Msakila wa mkoani Geita wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Februari 5 mwaka huu. Adhabu hii ni kwa uzingatifu wa kanuni 42 kifungu cha sheria kimewekwa hapo cha udhibiti wa masuala mbalimbali kama hayo. Lakini klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wakiwa wanaelekea kwenye vyumba vya kuvalia mara baada ya mchezo tajwa kumalizika. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni. Klabu ya Yanga pia imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu. Onyo hilo limezingatia kanuni pia. Mchezaji wa klabu ya Yanga Dickson Job amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwenye mbavu mchezaji wa Mbeya City Richardson Ngodia, jambo ambalo lilitafsiriwa kuwa ni mchezo hatari. Adhabu hiyo imetolewa kwa uzingativu wa kanuni. Mechi namba 112 Simba dhidi ya Tanzania Prisons eh? Mwamuzi wa kati Ahmada Simba kutoka Kagera ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Do.
Mwamuzi wa pili huyo eh? Watakuwa watatu.
Watatu hiyo.
Sawa. Matukio kwenye mkutano ya wanahabari, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli na Haji Manara wametozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwashutumu waamuzi wa ligi kuu ya NBC kupitia vyombo vya habari. Bumbuli na Manara walizungumza na wanahabari Februari 8 kwenye ukumbi wa mikutano wa klabu ya Yanga ambapo walishutumu waamuzi wa ligi kuu kwa masuala mbalimbali yaliyohusisha na upendeleo, wakitaja matukio kadhaa yakiwemo ya kuongeza dakika nyingi zaidi kwenye muda wa nyongeza katika michezo ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mpira wa miguu, mtunza muda katika mechi ni mwamuzi pekee. Hivyo kamati imetoa onyo kali kwa wote wenye tabia za kuhoji suala la muda wa nyongeza katika mechi za ligi.
Kuu, malizia kuu hapo.